Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Andrea Florence Komba almaarufu ASKOFU, ambaye hajatambulika wilaya anayotokea, lakini ni mkazi wa mkoa wa Ruvuma. Anadaiwa kuwalaghai wavuvi wilayani Nyasa na kuwapatia dawa za kusafisha nyota ili waweze kufanya vizuri katika shughuli za uvuvi, ambapo dawa hizo zinadaiwa kuwa na masharti, likiwemo sharti la kufanya tendo la ndoa ndani ya maji ya Ziwa Nyasa ili waweze kupata samaki kwa wingi.
Ruhusu kufanya hii biashara, kwamba utaratibu, wewe hapa una kitambulisho cha taifa NIDA, unayo umekata ada ya shirikisho la vyama vya tiba, si ndio? Na unayo hii hapa ni cheti cha mwanachama wa kawaida cha shirikisho, si ndio? Kwa hiyo huna utaratibu, unatakiwa, sijui kama hata unajua utaratibu, unatakiwa kwenda kwa mganga mkuu wa wilaya afya, si ndio? Na yeye ndiye ambaye atakuagiza kwa ajili ya kupata kibali kitambulisho, ndio? Atamkabidhi kwa nani? Kwa mratibu wa tiba asili ambaye yupo katika ngazi ya wilaya. Ndio. Si ndio anaenda kwa mratibu wa tiba asili ngazi ya wilaya, anaripoti kwa wale wakishajiridhisha ndio unapewa kibali au barua rasmi kwamba wewe sasa tumekutambua, tumejiridhisha na kile unachotaka kufanya na kibali chako na nani yako. Wewe huna. Unasema umefanya kazi hii kwa muda mrefu, hizo taratibu huzijui?
Ile fomu sijalipia bado haijatoka fomu, sijalipia Mbuyula.
Hiyo fomu inalipiwa.
Ile fomu nanunua.
Sasa kupitia kama mwenyewe si mgeni unakuja lazima ujitambulishe kwa
Kwa hiyo unaelewa kwamba hizi kazi unazofanya hapa ni kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo wewe hii kazi unayofanya hapa unafanya kinyume cha utaratibu, si ndio? Aha. Kwa sababu unafanya kinyume cha utaratibu, hujapata kibali na utaratibu unaotakiwa, hutakiwi kuendelea kufanya kazi.
Nashukuru asante.
Na wale ambao sasa umeshawadanganya danganya huku wavuvi, madhara haya, watu wameenda kufanya mapenzi kwenye maji humo bana, wakipata ukimwi, wewe unawaambia kwamba wakifanya mapenzi ndani ya maji hawezi kupata ukimwi.
Sijawaambia hilo, niliwaambia hiyo ni tiba tu kama tiba zingine.
Mbona taarifa zinaonyesha hivyo kwamba kuna taarifa za aina hiyo?
Ah, wazushi wazushi tu. Mimi naona hizo tiba ni za kawaida tu.
Kwa hiyo bwana, nyinyi acheni kuwapotosha watu hapa. Mnakuja mnatumia uelewa wa watu kutoelewa watu vizuri, mnawapotosha kwa ajili ya manufaa yenu binafsi. Jambo hili sisi katika wilaya ya Nyasa haliwezi kukubalika. Sasa wewe bwana, ufungashe virago vyako, utaratibu uwepo wa kuondoka.
Asante, nashukuru. Asante.
Kamanda na OCD, msimamieni huyu bwana.
Sawa.
Eh?
Na kupitia polisi inabidi tumoja kumwandika.
Na maelezo inabidi utolewe maelezo.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kubwa kuliko, inadaiwa kuwa amekuwa akiwaambia kufanya tendo la ndoa ndani ya maji hayo ya Ziwa Nyasa hakuna maambukizi ya magonjwa wanayoweza kupata, ikiwemo virusi vya ukimwi. Na hapa mkuu wa wilaya Nyasa Peresi Magiri anaeleza.
Asante. Kwanza nishukuru pia vyombo vya habari kuhusiana na tukio la huyu mganga ambaye anafahamika kwa jina la ASKOFU. Hiyo ni alimaarufu ASKOFU, lakini ana jina lake. Tulikuwa na taarifa ambazo nilikuwa nazo mimi kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwamba kuna mganga anafanya shughuli zake, lakini zaidi amewalenga wavuvi. Na katika hizo shughuli kubwa ambalo lilikuwa linazungumzwa sana ni kwamba anawapatia dawa kwa ajili ya wafanye vizuri kwenye shughuli zao za uvuvi. Kwa hiyo hatukuwa tumebainisha moja kwa moja kwamba kuna mambo kama haya ambayo yamekuja kujulikana baadaye kwamba kumbe kuna masuala mengine kwamba kumbe wakifanya mapenzi, wakifanya ngono ndani ya maji kwamba watafanya vizuri zaidi, wataweza kuvua samaki wengi na vitu kama hivyo.
Pamoja na dawa kwamba ana dawa pia za kusafisha nyota na dawa za mvuto na mambo kama hayo ambazo zinasaidia kwenye masuala ya kazi kulingana na mazingira na kauli yake. Kwa hiyo baada ya hiyo tulikuwa bado tunaendelea, walikuwa wanaendelea bado kufuatilia ili kujiridhisha na hayo ili kwamba hatua zichukuliwe. Na mganga huyu si mwenyeji, akai wilaya ya Nyasa, anatoka mkoa wa Ruvuma. Alitaja kwamba ni Mbinga, lakini pia yani alisema sisitiza kwamba mimi natoka mkoa wa Ruvuma, na kwa jina lake ni kweli anatoka mkoa wa Ruvuma. Kwamba anatokea wilaya gani haikuwa wazi moja kwa moja, kwa anasema mara Mbinga mara Songwe. Sasa hiyo haijakaa wazi moja kwa moja. Kwa hiyo alikuwa anakuja Nyasa na kuondoka. Baada ya taarifa iliyotolewa na gazeti la Mwananchi, nadhani ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 9, ikielezea matukio hayo. Kwa hiyo na bahati mbaya ni kwamba sikuwa nimeonana na waandishi wa habari hawa na nini. Kwa hiyo hiyo taarifa imetoka, sidhani kama kuna kiongozi yoyote wa serikali ikiwepo mimi mkuu wa wilaya kwamba tayari kulikuwa na mawasiliano hayo. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo taarifa nikawasiliana na wenzangu kwenye kamati ya usalama, nikamwambia kuna jambo hili. Huyu mtu vipi? Anasema anipa taarifa kwamba mkuu, huyu mganga hayupo. Tumeona hiyo taarifa lakini hayupo. Lakini wakati tunaongea hivyo, kesho yake tarehe 3 ndio ilikuwa ndio tukapewa taarifa kwamba amerudi. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepokea hiyo taarifa kwamba yule mganga mliokuwa mnamuulizia na hivyo amesharudi kwa ajili ya kuendelea na kazi zake. Kwa hiyo tulikwenda na alikuwa kule kule ziwani Mwaloni huko beach ambapo wavuvi waliko. Kwa hiyo tulipofika mimi nilizungumza naye, nilimweleza hii ni kamati ya usalama ya wilaya ambayo nimeambatana nao na wataalamu kutoka kwa mkurugenzi, kwa sababu tulikuwa na bwana afya, madaktari na nini na baadhi ya watendaji wa hiyo kata ya Mbamba Bay walikuwepo, lakini na kamati ya usalama ya wilaya. Kwa hiyo nikamweleza nimeambatana nao na mimi nikajitambulisha, nikamwambia nimekuja kwako ili kufahamu lakini pia kutambua uhalali, kuweza kujiridhisha na uhalali wa wewe kazi unayoifanya hii ya kutoa hii huduma ya hizi tiba asili. Kwa hiyo nikamwambia naomba anipe na ni vitambulisho vyake, kibali, vyeti na nini. Kwa hiyo akatoa. Sasa alipotoa kulikuwa na kitambulisho cha NIDA, lakini pia kulikuwa na cheti ambacho na risiti ambayo stakabadhi ya malipo ambayo amelipia ada kwenye kile chama cha lile shirikisho la waganga wa tiba za asili. Kwa hiyo na cheti, kwa hiyo alikuwa na hiyo. Nilimuuliza kibali kwa ajili ya kufanya huduma, kwa sababu wewe sio mwenyeji wa hapa, ndio kibali. Akasema hana. Nikamwambia unajua utaratibu wa kupata kibali? Umefanya kazi kwa muda gani hizi? Akasema ni muda, mimi nafanya hizi kazi kwa muda mrefu. Ina maana kama unafanya kazi kwa muda mrefu huelewi taratibu unapoingia maeneo ambayo ni mapya kwa ajili ya kuja kutoa hizi huduma. Kwa sababu utaratibu unasema ni lazima atafikia kwa yule bwana afya wa wilaya. Akishafika kwa bwana afya wa wilaya au bibi afya wa wilaya, yeye baada ya kujiridhisha na maelezo yake na taratibu zake anavyofanya kazi naye, atamuelekeza kwenda kwa mratibu wa tiba asili. Wapo hao waganga wa tiba asili wa wilaya, na kule na yeye akienda akajiridhisha na taratibu zote, basi anapewa hicho kibali. Yawezekana ni barua lakini au kibali, vibali ambavyo vipo ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya yeye kuanza kufanya shughuli zake pale. Kwa upande wake haikuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya kumweleza hizo taratibu nikamwambia, kwa hiyo wewe hapa unafanya hizi kazi zako kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la msingi, kwamba alikuwa anafanya kazi zake kinyume cha utaratibu.
Kwa hiyo ndio nikamuuliza sasa na hizi habari, wewe tiba zako hizi zikoje? Naambiwa kuna dawa ya unawatibu watu kusafisha nyota pamoja na kuwafanya vizuri kwenye biashara na mvuto na nini. Akasema dawa ninayo hii hapa, akanionyesha kwamba ninayo. Ehe. Na ile dawa nyingine ambayo watu unawapa kwa ajili ya kwenda wanaenda kufanya mapenzi na ngono wanaenda kufanyia ndani ya maji, na kwamba kwa kufanya hivyo watafanya vizuri zaidi kwenye uvuvi, wataweza kuvua samaki wengi na hivi, na watafanya vizuri kwenye hiyo shughuli ya kazi yao wanayofanya ya uvuvi. Na hiyo dawa iko wapi? Akanambia hapana, mimi hilo sifanyi hilo na sina dawa ya aina hiyo. Na tena kwamba hiyo dawa yenyewe inasaidia kwamba wakifanya kwenye maji pamoja na mambo mengine kwamba itawasaidia kufanya vizuri zaidi, lakini kwa maelezo yake ni kwamba kwa sababu wanafanya ile ngono ndani ya maji, hata maambukizi hawezi kupata, mfano maambukizi ya virusi vya ukimwi. Akasema mimi mkuu, hiyo mimi sija. Nikamwambia huwezi ukasema hapa, kwa sababu wale ambao unawahudumia ndio ambao wanafanya nini, miongoni mwao kwa uchunguzi wanasema hizo taarifa. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo nika bahati nzuri na wale wavuvi walikuja, nikawaambia viongozi wao wawaite, wakaja pale. Kwa hiyo nikatumia muda huo kutoa pia elimu na kukemea kitendo hicho cha masuala ya upotoshaji, kiwahimiza wananchi waweze, wavuvi wafanye kazi kwa bidii, wajitume, basi watafanikiwa. Lakini kuliko kuja na hizi lugha za upotoshaji, kuja na ni kama ni utapeli wa aina fulani ili kujinufaisha, vitendo vya aina hiyo havikubaliki. Na kwetu Nyasa tutasimama imara sana kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi salama, sababu hilo ni tatizo na si tatizo dogo, naenda kuathiri watu wetu kiafya, lakini pia kuwafanya watu wasifanye kazi kwa bidii, wasiwajibike, wakitegemea kwamba kunaweza kuwa na njia ya mkato katika kufikia mafanikio. Kwa hiyo nilihimiza jambo hilo na hasa walinielewa, na yeye nikamkabidhi kwa jeshi la polisi, kwa sababu tulikuwa na kamanda wa polisi wa wilaya. Kwa hiyo yeye nikamkabidhi kwa jeshi la polisi kwa ajili ya hatua mbalimbali za kuwaenda wakamfanyia mahojiano, wachukue maelezo yake na waangalie sasa hatua wao, na waachia wao kwa taratibu zao za kikazi kama jeshi la polisi. Kwa hiyo swala liko hivyo. Na huyu bwana kwa jina lake huyu ambaye ni mganga huyu na sasa ni mtuhumiwa wa polisi wanaye, jina lake anaitwa Andrea Florence Komba. Alizaliwa mwaka 1985 kulingana na kitambulisho chake cha NIDA, kile kitambulisho cha uraia cha taifa.
Sawa, neno lako kwa wakazi wa wilaya ya Nyasa kuhusiana na watu ambao wanakuja na upotoshaji kama huo.
Kwanza nimekuwa nikisisitiza hili jambo kwamba sisi ambao tunaishi maeneo ya mpakani, kwa sababu wilaya ya Nyasa tuko mpakani, tunapakana na Msumbiji, tunapakana pia na Malawi. Nimekuwa nikisisitiza kwamba tuna wajibu mkubwa wote kama raia wa Tanzania na tukiwa pia ni wazalendo wa taifa hili kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama katika maeneo yetu, na pia pamoja na kwamba kuna vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia tunashiriki kuhakikisha kwamba mipaka yetu, kwa sababu tuko mpakani sisi, mipaka yetu ipo salama. Na hata sasa tumeendelea na ujumbe huu wa huu ugonjwa ambao ni homa ya nyani, Mpox, nadhani mnaufahamu. Kwa sababu ni wa maingiliano, wanaweza kuja wageni, si Tanzania haupo sasa hivi, lakini watu kutoka nje wanaweza. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa pia makini kwenye maeneo yetu ya mipaka, watu wanaoingia kuwakagua na hiyo. Na nimekuwa nikisisitiza kila mgeni anayekuja kwenye ni utaratibu ambao kwamba ni lazima ataorodheshwa kwenye daftari la wageni la kitongoji, la mwenyekiti wa kitongoji, kwenye kitongoji husika, ili afahamike ametoka wapi, amekuja pengine ana shughuli gani ambazo anafanya, atakuwa hapo kwa muda gani, na wakati huo huo Wakazi wa kitongoji wa eneo husika pia wanamwangalia yule mtu na kuangalia nyendo zake. Je, kweli huyu ni kweli ni raia, ni mgeni amekuja, lakini amekuja kwa nia nzuri na shughuli anazozifanya kweli ni halali, sio hatarishi katika mazingira yetu na maisha yetu. Kwa hiyo ujumbe huo ni ujumbe ambao ninauhimiza kwa Wananyasa kwa sababu ni kipaumbele. Mimi kama mkuu wa wilaya na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, ujumbe huo ni ujumbe ambao ninautoa, ni endelevu, ninautoa kila ninapokuwa kuhakikisha kwamba wananchi wanazingatia masuala sana. Sasa ni pamoja na hayo kwamba sasa tumekutana na hilo la mganga ambaye anatoa ujumbe, anawaambia watu namna ya kufanikiwa kirahisi, na hasa kwa kundi hili la wavuvi. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa Wananyasa kwa ujumla na wananchi wote kwa ujumla kwamba ni lazima tuwe makini, ni lazima tuwe waangalifu. Wale wanaokuja wanatoa huduma mbalimbali, ni lazima tuzipime na kuzichuja huduma zao. Ni lazima tujihoji, ni lazima tukubali kwamba mafanikio yanakuja kwa kufanya kazi kwa bidii, na tunaomcha Mungu kwa kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa mibaraka. Na kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii, kujitunza na kujilinda, kuwa mwangalifu, lakini
Hata hivyo, mahakama ya wilaya Nyasa mkoani Ruvuma imemtia hatiani mganga Andrea Komba mwenye umri wa miaka 39 kutumikia kifungo cha miezi 12 au fine ya shilingi 300,000. Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.